Kwa jina naitwa Christina Mwakatobe, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa kiwanja chetu cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, lakini kampuni ambayo imepewa dhamana ya kuendesha uwanja huu wa kwetu wa KIA, kampuni ya Kadco. Kama mnavyojionea leo ni siku ambayo tumeamka na shamra shamra kuanzia asubuhi. Tumekuwa tukipokea ndege kwa wingi za watalii kutoka nchi tofauti. Kama mnavyojionea hapa tuna chata kama zisizopungua 6 ambazo zimepaki hapa uwanjani. Chata hizi zimeanza kuwasili hapa kuanzia Disemba tarehe 20, na chata hizi zimekuja na watu wale tunaita billionaires, millionaires, watu wenye hela zao ambao wamekuja na hizi chata katika kutembelea mbuga zetu za wanyama. Haya, chata hizi zimetoka wapi labda? Chata hizi zimetoka nchi kama Russia, zingine zimetoka Denmark, Sudan, zimetoka vile vile Germany, Dubai, Switzerland, zimetoka zingine Zanzibar, zingine Kenya. Kwa hiyo kama mnavyojionea hapa, watalii wameshuka hapa na wameingia katika chata ndogo ndogo wakielekea kwenye mbuga zetu za wanyama za Serengeti, Ngorongoro na Manyara. Labda tu kwa ufupi nitoe tu taarifa hii inaashiria nini ujio wa hizi chata. Yaani KIA kama KIA sasa imerudi katika hali yake ya awali ambayo ilikuwa nayo kabla ya ugonjwa wa corona kutuvamia hapa nchini Tanzania mwezi wa 4 ulivyovamia. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyoelewa kwamba ugonjwa huu tayari huko duniani wenzetu wanapata changamoto, lakini sisi kama Tanzania tunalo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitamka rasmi yeye mwenyewe kwamba Watanzania tuombe na tuombee janga hili, na tulifanya hivyo, na baadaye vile vile alitoa vile vile maelekezo kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ameiponya nchi yetu, na kweli nchi yetu imeponyeka kutumia maneno yake yale Mungu aliyompa na ile hekima. Tanzania kama Tanzania imenusurika katika hili gonjwa, na sisi kama wana aviation leo hii ndio haya matunda tunayoyavuna kupitia kiwanja chetu hiki cha kimataifa cha Kilimanjaro. Kwa hiyo sina budi kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kwa maelekezo ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara kutuelekeza na kutuguide jinsi gani ya kudili na ile corona kupitia wizara yetu ya afya. Lakini sambamba na hilo vile vile tuko na wizara yetu mama ya ujenzi na uchukuzi kupitia Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi na Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho, ambaye amekuwa akitoa maelekezo mara kwa mara jinsi bora, jinsi gani tunaweza tukapokea wageni wetu, tuwapatie tutoe service ambazo ni za kimataifa ili tuweze kuwavutia zaidi ya wageni, tuwa treat jinsi wanavyotakiwa wawe treated, ili mwisho wa siku sifa ya nchi na sifa ya uwanja iendelee kudumu na iende mpaka nchi zingine tofauti tofauti, na tuweze kuattract wageni wengi zaidi. Kwa ufupi, hii ndio hali ambayo tuko nayo hapa kiwanjani. Sisi hatuna budi kuifurahia na tukasema kwamba tusinyamaze kimya. Hali hii lazima tuitangaze dunia nzima kwamba kuonesha Tanzania ni safe, Tanzania tuko ready na Tanzania unforgettable. Kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza kupitia Rais alivyozungumza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, alisema hivi, kufikia 2025 tuwe tumepokea watalii milioni 5. Na sisi kama kiwanja cha KIA tumejiandaa, management ya Kadco na wadau wote pa kiwanjani tumejiandaa ipasavyo kutoa huduma bora, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watalii hawa wanafika hapa salama na wanaondoka salama. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema tuko tayari na kazi hiyo tayari imeshaanza kutekelezwa kama mnavyojionea, na hizi chata ndio tuko kwenye safari ya milioni 5 imeshaanza rasmi kuelekea huko baada ya kupiga kura Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo sina budi kuipongeza serikali yetu, lakini sina budi vile vile kuwapongeza management pamoja na wadau wote hapa KIA kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya, na vile vile kuhakikisha kwamba kiwanja cha KIA bado kina maintain standard za kimataifa ambazo zinatakikana katika ulimwengu wa leo. Ninawashukuru sana.
Okay, mimi naitwa Limis Makolowela, ni meneja ya mamlaka ya usafiri wa anga katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Kama napenda kuungana na kaimu mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kufurahia haya ambayo tunayashuhudia sasa. Ndege zilizoweza kuongezeka ni jitihada ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji tunaendelea kusapoti haya yote ambayo yanafanyika. Kwa upande wa mamlaka ya usafiri wa anga uwanja wa ndege Kilimanjaro, tuko tayari na tumejiandaa vya kutosha. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Tanzania umehakikisha kwamba kuna miundombinu ya kutosha hapa uwanjani.
Ikiwemo rada ambayo wote mnafahamu kwamba ipo hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo usalama umeongezeka katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, jambo ambalo limezidi kuwatia hamasa wageni na operators wote wa ndege ambao wanakuja kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, wakiamini kwamba wakiingia ndani ya eneo hili ambalo tumekasimiwa kutoa huduma za usafiri wa anga watakuwa salama.
Okay, sawa. Bwana, kwa jina naitwa Amos Kinyunyu. Ni afisa manunuzi hapa Kilimanjaro International Airport. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru na kufurahi sana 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 kwa maana kwamba tunaona airport operation yetu sasa hivi at least imeanza kunyanyuka na kurudi katika normal situation ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuongea habari njema kwa Watanzania wote kwamba karibuni sana Kilimanjaro International Airport. Jamani, kiwanja kiko vizuri, ndege ziko vizuri kama mnavyoona sasa hivi operation zote zimekaa vizuri. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada nyingi na kubwa sana alizozionyesha mpaka sasa hivi airport yetu ipo kama ilivyo. Kwa hiyo kwa ambao tunajua kidogo historia ambayo ipo kipindi tunapata tatizo la corona hapa limetusumbua sana, lakini limesumbua sio Tanzania tu, limesumbua aviation industry dunia nzima. Lakini kwa msimamo wa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tunaona kwamba jinsi ambavyo tumehandle huu ugonjwa wa corona, sasa hivi output ndio hii ambayo tunaona kwamba sasa watalii wanakuja, wasafiri wanakuja. Ni eneo ambalo kwa kweli napenda niwakaribishe na popote pale sauti yangu ifikapo, karibuni sana Kilimanjaro International Airport, unforgettable place.
KIA is ready, Tanzania is ready, Tanzania is safe, Tanzania is unforgettable.